Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya hii leo inatarajiwa kutoa uamuzi juu ya shauri la kutaka ufafanuzi wa baadhi ya vipengele vilivyomo kwenye mkataba baina ya Tanzania na Dubai kupitia kampuni ya DP World kuhusiana na usimamizi na uendelezaji wa bandari za Tanzania. Katika siku za hivi karibuni, Tanzania kunaendelea mjadala mkubwa uliodumu kwa zaidi ya miezi 2 tangu kuibuka kwa suala hilo kisha kufuatiwa na bunge la nchi hiyo kupitisha azimio la Juni 10 mwaka huu lililoidhinisha mkataba wa uwekezaji katika bandari kati ya serikali ya Tanzania na Dubai uliosainiwa Oktoba 2022. Hatua hiyo ilisababisha kuzuka kwa pande mbili, upande unaounga mkono mpango mzima wa uwekezaji wa bandari na ule unaopinga baadhi ya vipengele vilivyomo ndani ya mkataba na kutaka vipengele hivyo virekebishwe kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa mkataba baina ya serikali na mikataba mingine mahususi ya uwekezaji iliyotarajiwa kuingiwa hapo baadaye. Bandari za Tanzania hususan bandari ya Dar es Salaam ni suala muhimu la kiuchumi kutokana na kutegemewa kimapato kwa huduma zake za ndani ya Tanzania na nchi nyingine majirani zaidi ya tano zisizokuwa na bandari.